Ni Elikunda TV, karibu usisahau kusubscribe na kulike kwa taarifa zaidi. Kufuatia mwenendo wa hali ya maambukizi na wagonjwa wa korona nchini, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika hotuba yake tarehe 17 Mei 2020 wilayani Chato alitoa rai kwa wananchi kufanya maombi ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu kutokana na kupungua kwa wagonjwa wa korona nchini. Mwongozo huu unalenga katika kusaidia jamii kushiriki katika ibada ya shukrani na sala ya Eid el-Fitri kwa hali ya usalama ili kuepusha kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona. Katika kufanikisha uwepo wa mazingira salama wakati wa shukrani na sala, viongozi wa mtaa, viongozi wa afya na uongozi wa maeneo yote ya ibada na misikitini wanapaswa kuzingatia mambo yafuatayo: kuhakikisha uwepo wa vifaa vya kunawia mikono, maji tiririka na sabuni au vitakasa mikono kwa ajili ya usafi binafsi na waumini wote katika maeneo ya kuingilia. Sehemu za kufanyia ibada ziwe na nafasi ya viti kupangwa zaidi ya mita 1 kwa wale wanaokaa au kusimama. Wananchi wote wanapokwenda kushiriki kutembelea maeneo ya ibada, wanashauriwa watumie barakoa za vitambaa ambazo kwa sasa zipo kwa wingi na zinatengenezwa hapa nchini na wananchi wenyewe. Kuepuka mikusanyiko na kuhakikisha wananchi wanakaa umbali usiopungua mita 1 kati ya mtu na mtu wakati wote wa shukurani. Wakati wa shukrani, waendesha ibada au sala wakumbushe wananchi mara kwa mara kuzingatia taratibu za kujikinga na maambukizi kama inavyoelezwa na wataalamu wa afya. Wamiliki wa vyombo vya usafiri wa umma wazingatie maagizo ya serikali ya kutosimamisha abiria kwenye mabasi, na vile vile wahudumu wote wawe wamevaa barakoa za vitambaa. Katika maeneo yote ya mikusanyiko au msongamano, wananchi wote wanashauriwa kukaa umbali wa mita 1 kutoka mtu mmoja hadi mwingine na kuvaa barakoa za vitambaa kama ilivyoelekezwa. Kuhakikisha uwepo wa vifaa vya kuhifadhia taka kwenye maeneo yao ya ibada au sala, ikiwemo barakoa na gloves zilizotumika. Maoni yako ni sukari, na hii ni Elikunda TV.
Inayosababishwa na virusi vya korona au unapo mtu mwenye dalili za ugonjwa huu, piga simu nambari 0800 110 124 au 0800 110 125 au 0800 110 037. Huduma hii inatolewa bila malipo kwa mitandao yote. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.